Asante mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KBCchannel1, vile vile at Jamila Mbugua na at Wanjiru Mbugua. Mwenzetu wa ishara hii leo ni Bi Lucy Mora.
Naam, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema shilingi bilioni 6 zilizonuiwa kukabiliana na janga la COVID-19 ziliporwa kutoka hazina ya kitaifa.
Naibu Rais anasema maafisa wakuu kwenye serikali iliyopita walipora pesa hizo huku wakibeba kwenye vijisanduku kabla ya kupeleka majumbani mwao.
Alisema fedha hizo ziliibwa wakati wa matayarisho ya uchaguzi mkuu na kabla ya mahakama ya juu kushikilia ushindi wa Rais William Ruto.
Gachagua alitoa matamshi hayo huko Nyeri wakati wa mkutano kati yake na wasomi kutoka eneo bunge la Tetu.
Was stolen from COVID when people are dying. 2 days before the elections, they stole 6 billion and pretended to sell some shares from Telkom. When there was a case before Supreme Court, they stole another 10 billion, purportedly to pay some contractors. Money was being brought in cartons at Wilson Airport and flown with choppers to people's homes.